Na mtazamaji, karibu, ikiwa sasa hivi ni saa 5 saa zetu za Afrika Mashariki, na ukiangalia katika mkononi mwangu niko na manifesto ambayo wenyewe wanasema ni mpango, the Kenya Kwanza Plan, ikiwa ndio ambayo ilizinduliwa hapo jana. Hii nimeipata mikononi mwa Alex Wachira ambaye pia naye alichangia kwa njia moja ama nyingine katika kupatikana kwa mpango huu, akiwa na Immaculate Shamala ambaye pia vile vile naye amechangia kwa njia moja ama nyingine kupatikana kwa mpango huu. Kwa hiyo tulivyokubaliana mimi nao ni kwamba uzuri wa hii manifesto watapewa kongole, na endapo kutakuwa kuna kitu ambacho kinahitaji kurekebishwa, pia wao wana kila sababu ya kufafanua zaidi katika siku ya leo. Ndio maana tumewaleta studioni ili watueleze kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yameweza kupatikana hapo ndani, yale ambayo Kenya Kwanza wanaamini endapo watatengeza serikali inayokuja, basi ndio utakuwa ni mpango utakaoendesha serikali yao. Na niwakaribishe moja kwa moja. Kwanza kongole sana kwa kufanikisha shughuli ya jana ya kuzindua, manake kila mgombea hupenda sana kuweza kujua. Nimemsikia naibu wa rais, nimesikia watu wa Kenya Kwanza, lakini ningependa kuona manifesto yao, ningependa kujua mpango wao, manake ndo watajua kama yuko sahihi na ushabiki wake ama yuko sahihi na ushabiki. Nafikiri kinachosalia ni mgombea mmoja tu ambaye aweze kutoa manifesto yake, alafu Wakenya waingie kinyang'anyironi cha kuwachagua wagombea wanne wa urais. Kwanza kabisa, baada ya manifesto ya jana kuweza kutolewa na mpango wa jana kuweza kutolewa, kuna mengi ambayo yalikuwa ni kama yanaoana, lakini labda yanazungumziwa kitofauti na manifesto zilizokuwepo, na ikaibuka wazi kwamba swala zima la uchumi ndiyo siri ya ni nani atakayetengeza serikali ya tano. Tulizungumzia kuhusiana tofauti yake kwa hilo katika manifesto hii na manifesto za wagombea wengine. Alex.
Asante sana Rashid kwa kunialika kuja tuangalie hii manifesto yetu ambayo tunaita The Plan. The Plan ni kwa kimombo ni ile unasema yale majukumu unatadhmia ama malengo unatadhmia kuyalenga na kuyatimiza.
Naam.
Kwanza niseme jana tuliona watu ambao walikuwa serious na tuliona sarakasi. Sarakasi ilikuwa kule KICC, alafu tukakuwa na maneno ambayo ilikuwa serious pale Kasarani.
Lakini upande ule wa pili pia naye ni mgombea alikuwa anatoa sera zake ki plani yake. Kwa hiyo inaweza kuwa ni
Lakini pia Wakenya, Rashid, tunafaa tuwe serious. Governance na ya nchi ni kitu ambayo ni very serious, maana ina kuhusu wewe binadamu, na nimeona viongozi wa kidini, viongozi kadha wa kadha wakikashfu yale maneno ilisemwa pale KICC, kwa maana kama sisi watu ambao tunatoka kule kaunti ya Nyeri, ukituambia kwamba tutoe majani chai, tutoe ng'ombe, tupande bangi, hiyo si maneno ambayo yako serious at all. Ni mambo ambayo yanafaa ya to be condemned.
plani eh?
Ni plan, lakini inafaa
Ni plani ya The Roots Party ambayo na pekee pia tukimpata muda nafasi pia tutamuuliza zaidi kuhusiana na plani yake, lakini kwa leo tutazungumza kuhusu plan ya Kenya Kwanza.
malengo ya bangi. Yes. Sasa ukiangalia pale kwa plan ya Kenya Kwanza, number one, naibu wa rais alitaja agriculture kama ambayo tunaipa kipaumbele, na Rashid utakubaliana nami kwamba uchumi wa jamhuri yetu ya Kenya 50% of the GDP inatoka katika agriculture. Kwa hivyo ni muhimu sana tulenge malengo ya kilimo, kwa sababu tukiweka kilimo na tuimarishe kilimo na turnaround time ya kilimo sio kama barabara ambaye tukianza kujenga barabara leo itagharimu mabilioni ya pesa, alafu kisha by the time we are reaping the benefits ya hiyo barabara it will take a long while. Kilimo takes a very short time kufanya ile kitu tunaita turnaround, na ndio maana unaona aliuzungumzia maneno ya, for example, rice. It is sad that 59 years after independence, rice ama mchele tuna import 70% of our rice. Na vile vile na tuko na Mwea Irrigation Scheme, tuko na Ahero, na alitaja ya kwamba ile manifesto yetu, ile kitu tunatadhimia kufanya katika ili tuanze kupunguza gharama ya importation ya mchele ni kuleta kitu ambayo tunaita non-irrigated rice.
Kwa maana tumetazamia upande wa irrigated rice, na ndio maana tuko na Mwea na tuko na Ahero. Na Ahero, what we can achieve with Ahero, we are only doing 20% of Ahero. Ukiangalia ule mama huwa analetwa kwa TV pale, ule mama anasema serikali nisaidie kule Nyando. Nyando is another area ambayo tunaweza fanya irrigation ya rice. Lakini kila mwaka huo mama anasema serikali nisaidie kukiwa na mafuriko. Hayo mafuriko ni vitu ambazo tunaweza fanya kwa irrigation na to reduce ile gharama yenye tunatumia kwa importation ya rice. Vile vile akasema ya kwamba tunatumia pesa mingi sana kuimport palm oil. Palm oil ukiangalia eneo ya Western Kenya nzima vile Uganda wanafanya, ukiangalia coast strip we can farm palm oil. Ukiangalia gharama ya mafuta ya kupika ambayo imepanda asilimia 300 400%, imepanda kwa sababu kule Indonesia walifunga export ya palm oil. Vita ya Ukraine na Russia imefanya canola seeds zipunguzwe, and canola seeds is what we use in the manufacturing of edible oil. Sasa tunakuwa tuko na very
Lakini Alex, unapokuwa unaeleza ukiweka Ukraine, nafikiri ni swala ambalo jana kizungumzwa ni kwamba tuliambiwa kwamba halijachangia pakubwa kwa shida zilizopo, lakini wewe katika maelezo yako unalitumia kwamba pia limeathiri.
kweli, yes, kweli
Kwa hiyo sasa tunachanganyikiwa maelezo yako.
Ukraine actually ule mtu amechangia kwa palm oil kuongeza bei ni Indonesia. Kwa maana Indonesia wakati alifunga export ya palm oil, bei ikafanya nini? Ikapanda. Ndio tunatumia the world ndio ina rely na canola seeds ambazo zinatoka Ukraine, lakini sisi tuna rely na palm oil ambayo inatoka wapi? Indonesia. Ndio maana nikasema pia hiyo, because of now the whole world now was relying on Indonesia. The moment Russia na Ukraine ilianza vita, wakaanza kufocus, wakaacha kuchukua hiyo mafuta, wakaanza kuchukua wapi? Ya Indonesia. Lakini ukiangalia hapa kwetu tuna import from Indonesia na mahali kunaitwa Malaysia. Pia kule Uganda tuna import oil from them. There is no reason why kama Uganda wanafanya, kwa nini sisi kama Wakenya ambao we are sharing the same climatic conditions, kwa nini hatuwezi kuwa na haya? Ndio maana Deputy President akasema anatazamia kutenga 250 billion towards agriculture. Na agriculture 6 months, 1 year tutakuwa na results ambazo zitaweza kufanya mkulima apate mazao na apate pesa mfukoni.
Na labda pengine kabla tuchukue mapumziko mafupi, nitakuja kwa Immaculate Shamala. Unatoka sehemu ambayo kwa kweli kilimo ndio kinafanyika kwa kiasi kikubwa, hususan kilimo cha mahindi, na kumekuwa na mtihani hapa katikati kati ya faida ya mkulima na bei ya unga iliyo kule sokoni. Kuna wakati mwingine mkulima anaona kwamba hawezi kuuza mahindi yake kwa bei ya kutupa, na wakati mwingine serikali zinajaribu kuweza kutafuta soko mbadala. Wakati mwingine mahindi yanakuwa yanawekwa mahali mpaka bei pande za kutolewa. Kwa yale ambayo uliweza kuyasikia pale jana yakizungumzwa katika manifesto ambayo pia wewe umeweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine, ni vipi tutaweza kuunganisha hili daraja la maslahi ya mkulima na maslahi ya mnunuzi kule dukani?
Asante. Anatamani kusema mwanzo asante kutupa nafasi tusemezane na Wakenya kuhusu mpangilio ambayo Kenya Kwanza inaye. Na Wakenya pia wanaweza tambua na wanaongea kwamba mpangilio wetu ni wa utu. Maana sisi tunatamani kuinua yule mtu wa chini aje kule juu ama aweze kujikimu kimaisha. Ndiposa tunasema mpangilio wetu ni wa chini kwenda juu, bottom up. Na ukiangalia mpangilio wa Kenya Kwanza inaangalia masuala ya ukulima, manake masuala ya ukulima ni uti wa mgongo wa uchumi. Na mimi ambaye natoka kule Rift Valley, wakulima wengi, ni kwamba tuliangalia na tukasema haya yote ambayo yalitajwa jana, hii mpangilio inaitwa the plan, ni Wakenya ndo waliongea, sio naibu wa rais ambaye atakuwa rais, sio Musalia Mudavadi, sio Mheshimiwa Wetangula, ni Wakenya ndo walisema kwamba ni vyema tuwe na ile balance, yani tuwe na ile mkulima asilie na mnunuzi asilie. Basi bidhaa za kwa mfano ukulima ziangaliwe ili mkulima asije akalalamika. Naye bidhaa zikiangaliwa, mkulima hatatoza yule mnunuzi pesa nyingi Kwa kununua mahindi. Ndiposa tulisema hata kwa mpangilio kwamba tutafanya juu chini kwamba haki ya mkulima na haki ya mnunuzi, consumer rights, zinawekwa katika hali ya utu. Kila mtu anafaidika na kila mtu anaridhika.
Na kuna swali hapa maanake na kabla ya kuchukua mapumziko, ni mambo mazuri ambayo naibu wa rais anayatekeleza, anataka kuweza kuyatekeleza endapo atapata kutengeza serikali, lakini kuna hoja kwamba haya ambayo yanazungumziwa sio mageni. Yamekuwepo katika manifesto za wengi zaidi, lakini jukumu linakuja kwamba kama unavyosema kwamba bidhaa zile za pembejeo ziweze kushughulikiwa na kadhalika. Wakati huwa tuna fursa bungeni, wakati tunapitia makadirio ya bajeti yetu, huwa ndio njia peke yake na njia sahihi kwa wale ambao tumeweza kuwachagua watuboreshee masuala ya kilimo. Je, endapo kutakuwa na mazuri ndani ya manifesto lakini bado tupate njia ile ile ya kutowajibika pale bungeni, sitarudia pale pale?
Rashid, nilijua utauliza hiyo swali. Hatujafika pale, lakini nakuhakikishia kwamba la kwanza sisi kama Kenya Kwanza na wagombeaji wa Kenya Kwanza, hii manifesto ama hii plan ama hii mpangilio ya Kenya Kwanza lazima wao pia waiweke ndani, waiamini na waikubali na waifanye kama pia campaign tool yao. Tunaelewana? Na pia tunaenda kule nchini, kama we ni MCA, kuna mambo ya ukulima ambaye wewe mwenyewe utakiri na wewe mwenyewe pia utasema mbele ya wale ambao watakuchagua kwamba nikifika bungeni haya ndiyo nitafanya nini, nitaanza kuwaongelea ama kufanya tuwe na sera katika gatuzi na sera kule juu. Basi tunaangalia pia viongozi ambao tunawachagua, wao pia wanakubaliana nayo. So inakuwa kama commitment kwa hao viongozi wetu kwamba tukienda kwa bunge, hata ukiona naibu wa rais alikuwa anaweka timelines kwamba kwa mfano tukichaguliwa, kuna mambo kama ya jinsia tutaifanya kwa hii muda. Waona hizo timelines ni kusema sisi kama Kenya Kwanza tukichaguliwa kwenye bunge la chini na bunge la juu, haya ndo mambo tunaanza nayo. Na haijai kuwa Kenya kwamba mtu anaweka commitment na timelines, haijai kuwa hii Kenya.
Naam, bila shaka labda pengine zinabadilikiana, lakini pia wengine wanatoa, lakini zinatofautiana.
Timelines.
Tutazungumza kwa kirefu, nitakuwa namuongeza mgeni mwingine wetu watatu akachukua mapumziko mafupi, lakini ndio mwanzo tutakatuangalie kwa undani zaidi manifesto ya Kenya Kwanza iliyopewa jina The Plan, ambapo hawa waliohapa studioni walishiriki kwa njia moja ama nyingine. Wewe ulisikiza, uliona, una maswali yote ungependa kupata ufafanuzi, usiwe na wasiwasi, zungumza nao kwa 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii, hashtag yetu ikiwa ni Sema 2022.